Hello, hello, hello. Tazama jinsi wanafunzi wetu wanavyofanya kwa vitendo darasani na wanafanya vizuri kabisa. Wanafanya vizuri kabisa, yaani wameweza kujifunza na wameweza kuelewa nini ambacho wanakifanya. Wameweza kuelewa nini ambacho wanakifanya. Mafunzo yetu tunayatoa kwa njia ya vitendo. Kama unavyoona hapo, wanafunzi hawa wanasuka knotless nzuri kabisa kwa kushirikiana na wote wanafanya vizuri. Tazama mwenyewe kwa macho yako. Naendelea kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuona wanafunzi mbalimbali ambao wamefanya vizuri. Unaona yebo iliyosukwa hiyo, ukiambiwa ni mwanafunzi utakataa kabisa kama ni mwanafunzi ameweza kusuka yebo nzuri hivi. Lakini hawa ni wanafunzi wamejifunza na wameweza kuelewa, ina maana wakitoka tu hapa ni wanakwenda kuajiriwa au wanakwenda kujiajiri wenyewe. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama nyekundu hapo chini ili uweze kusubscribe channel yetu. Pia gusa alama ya kengele ili wa kwanza kupata mafunzo yetu pindi tunapoyarusha. Tunafundisha kwa vitendo. Tazama wanja wa mwanafunzi waliochora, tazama alivyochora jicho lizuri, amepaka lipstiki vizuri kabisa. Yaani wanafanya vizuri mno. Unapojifunza kwa vitendo, unapata fursa ya kufanya vizuri. Kwanza, unapata kujua aina mbalimbali za ngozi, unakutana na nyusi tofauti tofauti kwa sababu unajifunza. Leo utamshika mwanafunzi huyu, kesho utamshika mwanafunzi huyu, utakutana na vitu vingi vya aina mbalimbali. Mwanafunzi wetu amesuka selfie nzuri kabisa na anazitrim vizuri, amebana mwenyewe na amefanya vizuri, yani mteja wake amependeza kwa kweli. Nashukuru Mungu anafurahia mafunzo yao. Na huyo aliyokaa chini ndio alio crochet hizo nywele za juu hapo. Kama unavyoona amecrochetiwa nywele nzuri tu na amependeza. Yaani ni wanapendeza, wanafanya vizuri. Na maana hawa wanafunzi wakimaliza ndani ya mwaka mzima huko mtaani, watakuwa ni watu wengine tofauti kabisa. Yaani watakuwa wanafanya vizuri. Mwanafunzi wetu huyu akisuka nywele hizo za TikTok amefanya vizuri naye pia amemsuka mwenzie. Nadhani video zao wote hawa ziko YouTube zinaonekana mafunzo yao kuanzia mwanzo hadi mwisho, jinsi ambavyo wameshirikiana kwa kusuka hizo nywele. Tunafundisha kusuka kichwa kizima. Hii inawasaidia wanapomaliza wajue jinsi ya kubana hizo nywele zao ambazo wanazisuka. Kama na wewe unapenda kujifunza mafunzo yetu, basi tutembelee katika chuo chetu ambacho kipo Kimara Mwisho, au unaweza kutupigia kwa namba ya simu ni 0719 56 97 60. 0719 56 97 60. Namba hii hii pia unaweza ukatupata kwa njia ya WhatsApp, na tuna grupu la WhatsApp ambalo kujiunga na hilo grupu ni shilingi 5,000, ambalo tunatoa mafunzo mbalimbali ya urembo pia. Kwa kama unapenda kujifunza kwa njia ya online, unaweza ukajiunga na hilo grupu letu la WhatsApp na sisi tutakufundisha. Kwenye WhatsApp inakuwa rahisi pia kwa sababu tutajibu maswali yote ambayo utatuuliza na utatutumia picha na video ambazo umefanya ili tuweze kuelekeza vizuri. Ona mwanafunzi wetu anavyosuka yebo nzuri jamani. Yaani ni yebo nzuri imenyooka. Ameokoza nywele vizuri kabisa, nywele yake inang'aa na mkono wake unauona jinsi unavyokwenda haraka. Kwa kweli tunaibua vipaji vya watu. Yaani kama wewe unajua kabisa wewe unapenda fani ya kusuka, hebu njoo tukiibulie kipaji chako, njoo tukuze kipaji chako, uongeze ujuzi wako ule ambao nao kidogo. Basi jitahidi uje ujifunze na vitu vingine ili uweze kuwa mzuri zaidi. Unaona weaving inavyoshonewa hiyo, ameshona weaving kichwa kizima, wanashirikiana wanafunzi, wanafanya vizuri. Hapa amejifunza kutengeneza way. Unaona way ilivyokaa vizuri kabisa, mteja amependeza vizuri kabisa. Huyu mwanafunzi hawezi kwenda kupata shida jinsi ya kuanza kutafuta way, sijui way inakaa wapi, sijui nini, kwa sababu vitu vyote hivi tayari ameshajifunza darasani na ameelewa na amefanya kwa vitendo. Kwa hii inawasaidia sana wanafunzi wetu. Tunakaribisha sana pia, usiache kusubscribe channel yetu Na endelea kufuatilia mafunzo yetu. Tunarusha video nyingi ambazo tunafundisha kwa njia ya simu, tunafundisha hapa YouTube, tunafundisha na naamini naelewa vizuri. Napokea komenti nyingi sana kwamba watu wakishukuru ya kwamba wanaelewa, na mimi nashukuru pia, wengine wananipa maoni, naweka kamera mbali. Nashukuru pia, nazidi kujifunza kutoka kwenu jinsi gani ambavyo mnataka kuona vizuri zaidi ili muelewe. Lakini pia nashukuru wengi wamekuwa wakinishukuru kwamba wanaelewa vizuri na kuna vitu wamejifunza, na wengi wamekuwa wakinitumia kazi zao WhatsApp. Naona kwa kweli hamjatoka bure. Yaani wote mnaofuatilia hii channel yetu ya Mamdogo, kuna vitu vingi sana ambavyo mnajifunza. Nimepokea picha nyingi sana, kazi nyingi sana nimepokea za watu ambao wanajifunzia nyumbani kwa kupitia hii channel ya YouTube. Unapoangalia hii channel bwana, mimi napenda kukusisitizia kwamba fanya mazoezi. Unapofanya mazoezi, na maana ukikosea utarudia tena kuangalia wapi umekosea, wapi umefanya vibaya. Kwa hiyo jitahidi sana kuangalia mafunzo yetu tunapoyarusha na uzidi kutufuatilia kwa sababu tunafanya ule mwendelezo wa vile vitu ambavyo tunavitoa. Kwa hiyo ukipitwa na darasa moja huku mbele unaweza usielewe kwa sababu tayari kuna kitu kimeshakupita. Na ukiona basi kitu kimekupita, rudi nyuma, tazama video zetu za nyuma, utakutana na mafunzo ambayo tayari tulikuwa tumeshatoa hapo awali. Na pia unapojifunza kwa vitendo inakusaidia sana kuweza kuelewa vizuri kuliko tu kuangalia tu hivyo kuseme ah, tayari nimeshaelewa. Hapo unakuwa umejidanganya. Kwa hiyo tunakushauri sana kuweza kujifunza kwa vitendo. Hili jicho ambalo limetengenezwa hapa linaitwa cut crease. Cut crease yake ni nzuri, ameweka glitter vizuri na anapaka hiyo eyeliner ya glitter. Glitter iliyotumika hapo ni eyeliner glitter.